Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tunakutana kipazori watu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ujumbe mzito ambao Marioo aliweza kuandika kwenda kwa mama mkwe wake, akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa, akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa mama mkwe. Lakini pia watu wanamwambia kwamba Marioo bana, huyu mwanamke mbona anafaa kuwa kuna mtu anasema kwamba Marioo haifai kumuita huyu mama mkwe, huyu mwanamke anafaa awe ndo shemeji yetu, maana ni mzuri kuliko hata Paula. Unajua hili swala kwamba Kajala Masanja ni mzuri kuliko Paula huwa wanalizungumza watu wengi sana. Hata mwanadada Mange Kimambi ashawahi kusema kwamba Paula hajawahi kufikia hata robo ya uzuri wa Kajala Masanja, hajawahi kufikia. Kajala ni mrembo, Kajala ni mzuri. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Marioo, kama vipi jiweke kwa huyu mwanamke. Yaani alikuwa anatakiwa atoke Konde Boy, alafu wewe ndo uingie hapa. Ila kwa sababu umeamua kuchukua binti yake, basi haina shida, inabidi urizike tu na huyo binti yake, wala usitaki kuonyesha tamaa za kumtaka mama mtu, inakuwa sio vizuri. Usije kuwa kama Konde Boy ukaja ukaibika baadaye kule mbeleni, ukaja kuonekana ni mtu wa ajabu kweli kweli. Sasa Marioo yeye aliweza kuposti picha ya mama mkwe na kaandika ujumbe mzito kweli kweli, ujumbe ambao pia umekuja kujibiwa na mama mkwe. Mama mkwe pia ameamua kuja kumjibu mkwewe kwamba asante sana mwanaume pekee ambaye unamiliki binti yangu. Sasa yeye aliweza kuposti picha na kusema kwamba happy birthday to you mama mkwe wangu, kipenzi changu, may God bless you, nakupenda sana Kajala Frida. Akaweka emoji ya love akionyesha kwamba anakupenda kweli kweli. Anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mama mkwe wangu. Lakini pia watu wanamwambia kwamba huyu mwanamke Kajala Masanja ni kama vile ana bahati sana, kwa sababu yeye kila mwaka anafanyiwa birthday party na mastaa wakubwa. Mwaka juzi alikuwa ni Harmonize, mwaka jana akawa ni Rayvanny, mwaka huu ni Marioo. Kwa hiyo anaenjoy kweli kweli. Baada ya Marioo kuwa amesema kwamba ile siku ya kuzaliwa mama mkwe wangu, kipenzi changu, Mwenyezi Mungu akubariki na kupenda sana. Kajala kaja akamwambia kwamba thank you so much son. Najua vile nakupenda zaidi. Sasa watu wakaanza kwamba hii neno son ilikuwa ni neno ambalo Kajala Masanja alikuwa akilitumia kwenda kwa Rayvanny. Kile kitu ambacho alikuwa akimsifia, akimposti, alikuwa anasema kwamba asante my son, vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi pia hiyo son imegeuka imeenda kwa Marioo kutoka kwa Rayvanny. Mambo ndo hivyo, mambo hubadilika jamani, mambo kangaja huenda yakaja. Kwa hiyo mambo yameshabadilika na sasa hivi nidhamu ya kuenjoy Marioo. Marioo anaenjoy kweli kweli akiitwa my son pamoja kutoka kwa mwanadada Kajala Masanja. Wanasema kwamba happy birthday my baby, wanasema kwamba happy birthday dear, Mungu azidi kukutunza zaidi. Anasema hata Rayvanny pia ulisema hivyo hivyo, alafu yule wenu aje amwache Paula. Mwanze kusema oh, heshima walokufunza. Wasema muda si mrefu utaanza wanasema kwamba kuna mama mkwe alafu kuna mother in law. Huyu ni mother in law, mama mkwe ni mama Kimbo. Wanasema kwamba kila mwaka anapata mkwe mpya wa kumuishi. Huyu mama abarikiwe sana. Rayvanny naye alimuishigi hivi hivi, lakini kiko wapi jamani? Ni swala la muda tu. We mwanamke tunawajua nyie, si wakaaji. Wasema wewe omba tu kwa mama mkwe, hanaga shida. Huyu mama ni mama mkwe kweli, nimeamini. Imagine unayajua mapaja ya mama mkwe, mapaja ya mama yako hivyo, halafu na wewe unakuja kumuishi mama kama huyu. Tim Kajala, Tim Paula, Tim Marioo, Tim Chui, Jike, gonga like hapa tujuane. Mimi ninampenda kwelikweli mama yangu. Sema manager nimelia sana baada ya kumuona mama mkwe wa Marioo. Kumbe ni huyu. Nasema mama mkwe wa Marioo ndo huyu jamani. Alafu Marioo, mamako ana maisha gani? Tunataka tujue kwanza kabla ya kumsifia mama mkwe wako. Sijui unacheka nini? Nakumbuka mwaka juzi tarehe kama hii Rayvanny naye alimposti Kajala kama mama mkwe, wakamuisha happy birthday. Leo hii Marioo sijui mwakani atakuwa ni nani. Tuendelee kusubiri tuone, haya maisha yanaenda kasi kweli kweli. Wasa kwamba I'm the one and only who sing that.
Okay. Sasa kwamba mama mkwe yupo bize na mapicha ya uchi kushindana na mtoto wake wa kike. Sasa kwamba mama mkwe akikaa vibaya anajifanya kama umelewa. Sasa kama hiyo familia ukiwa karibu nayo, jitahidi uweke akiba ya kutosha. Hii ni mara ya pili nakwambia, hao ni ombaomba. Ni komba komba mamilioni. Utakuja upigwe pesa zako zote, utabaki unalia kama mbwa koko. Tunakwambia kama utani. Unasema kwamba unampenda kuliko mazako aliyekuzaa, au basi anatania tu jamaa, lakini inaonekana kijana umewekeza nguvu kubwa sana kwa Kajala Masanja. Happy birthday sex mami, na tunakupenda sana. Kila mwaka unakuwa na mama, unakuwa na mkwe mpya. Sasa happy birthday Kajala Masanja. Mimi kama mwakilishi wa Tanzania wote tunasema tunakupenda sana dada yetu Kajala Frida. Wasi kwamba mama mkwe kwenye ubora wako, wewe unadhani utasamehewa mahali? Wasi kwamba happy birthday mama Paula, tunakupenda sana. Huyu mama mkwe hazeeki kama kajizaa mwenyewe. Sema kawaida leo nimekutana naye mahali akiwa kapendeza kweli kweli mama mkwe wetu huyu. Wasema unaona picha nyingine ya kumposti jamani, paka kuposti hiyo picha. Kikweli umezingua sana. MARIOO umezingua kweli kweli. Lakini haina shida, acha waendelea kumuishi mama mkwe wako, maana inaonekana unampenda kweli kweli. Hamna shida, furahia maisha. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini sipendalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa kabisa ya Together Online, basi sisi tunakuomba ewe mwanafamilia wa Together Online, na kuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, atokea makingine unagusa mara moja, maana hapo kuhakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ali mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku kila wakati unapata video zote ambazo sisi daily tunakusogezea. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once usimi kwa taarifa na info za kutosha zaidi. Ciao.